Karibu mgombea rais anaingia, tusimame, mziki juu, mziki wa chama. Mheshimiwa Katibu Mwenezi, ongoza wageni wanaingia. Mziki wa chama, mziki wa chama uko wapi jamani?
Asante sana ndugu zanguni. Mheshimiwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio huyo amewasili katika haya.
Pia wote madiwani wawe wa chama makini, vijana wote wa chama makini.
Kwa hiyo tujisogeze.
Wake mgombea mwenza pia tumchagueni.
Karibu Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde, karibu Mheshimiwa, uje kuwasikiliza wata.
Vijana wote wabunge pia wote madiwani
Chama cha Makini.
wawe wa chama makini.
Huyo ndo mgombea rais chama cha Makini.
Naitwa Ramadhani Saidi Bambo, ni naibu katibu mwenezi taifa. Awali ya yote, kushukuruni sana kwa kuweza kuhudhuria katika mkutano wa leo. Ni mkutano wa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Makini. Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde ameambatana na Mheshimiwa mwenza au mgombea mwenza Bi Aza Haji Suleimani pamoja na mgombea urais wa Zanzibar Mheshimiwa Ameri Hassan Ameri. Pia tuna makamo mwenyekiti bara taifa. Kwa hiyo mkutano wa leo ni mkutano wa kipekee kwa sababu umehudhuriwa na marais wawili wa Tanzania bara pamoja na Zanzibar. Sasa baada ya kuwasili waheshimiwa, kabla ya yote tuna dakika walau 7 au 5 kwa ajili ya burudani. Kwa hiyo kikundi cha burudani, tunaomba burudani ili viongozi washushe koo kwanza kwa kutumia maji, alafu tuanze ratiba yetu rasmi. Tafadhali kikundi cha burudani. Ndugu zanguni, burudani inaendelea. Ni muda sasa wa kuwasikiliza waheshimiwa wanachotaka kuwaambia nini wana Mwanza. Nina dakika 4 tu. Kazi yangu kuyaanika yale ambayo waheshimiwa wanataka kuja kuyaongea. Jamani, tunaelekea uchaguzi mkuu Oktoba 29.
Tunaamini kabisa tukio la Oktoba 29 ni tukio muhimu sana kwa kila Mtanzania, kwa sababu tukio la Oktoba 29 ni tukio ambalo linatufanya sisi Watanzania tujue tunaishi vipi ndani ya miaka mitano. Kwa hiyo ndugu zanguni wa Tanzania, tukumbuke Oktoba 29 ni siku muhimu mno, ni siku muhimu sana. Twendeni tukawachague viongozi ambao tunaamini watatuongoza katika dira ya maisha yetu ndani ya miaka mitano. Na viongozi hao si wengine, wanatokea Chama cha Makini. Watanzania tumezoea tunakwenda kupiga kura kwa kupewa vitu. Hatuendi kupiga kura mpaka tushawishiwe, aidha tuje kugongewa usiku, asubuhi tupewe videla, majola, tupewe kapelo, kofia na chochote kitu mkononi, ndio uende ukapige kura. Huyu anayekuja kukufanyia hivi lazima anakushawishi ukamchague kiongozi ambaye sio ridhaa yako. Kwa hiyo ndugu zanguni, Chama cha Makini leo, waheshimiwa meza kuu wataongea na nyinyi kwa yale ambayo yanayohitajika ndani ya miaka mitano ijayo. Tunaamini Watanzania wengi wapo ambao wanaojipotosha kwamba Tanzania chama ni kimoja, Chama cha Mapinduzi. Wapo wanaosema CCM ndio baba, CCM ndio mama. Wapo wanaosema CCM mimi ndio imenilea. Wapo wanaosema CCM mimi ndio imenisomesha. Wapo wanaosema CCM ndio yenye haki ya kutawala Tanzania. Wapo wanaosema ukikichagua chama chochote nje ya CCM Tanzania kutakuwa na vita. Kwa hiyo ndugu zanguni, jeshi la polisi lipo, linafanya kazi kwa mujibu wa sheria na linafanya kazi kwa uhalali na kwa uhakika dhidi ya Watanzania waliokuwepo katika taifa hili. Kwa hiyo ndugu zanguni, msije mkapotoshwa. Haya niliyoyaongea, kuna watu wana akili zao timamu wanapita mitaani wanaongea haya ambayo mimi nimeyaongea sasa hivi. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuwapuuze. Chama cha Makini kikiingia madarakani, amani itaendelea, amani itakuwepo, uhuru kwa kila Mtanzania utakuwepo. Sasa basi, kwa sababu muda ni mchache, napenda kumkaribisha Mheshimiwa Katibu Mwenezi Taifa wa Chama cha Makini ili aje aongee na wanamwanza. Mheshimiwa Fahim katibu mkuu, katibu mwenezi taifa wa Chama cha Makini, karibu. Mzanzibari huyu amevuka maji, amekuja kuongea na wanamwanza. Karibu sana mheshimiwa.
Asante, asante DJ. Mheshimiwa Mwenyekiti Taifa wa Chama cha Makini ambaye pia ni mgombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde, Mheshimiwa Makamo Mwenyekiti Taifa, mama yetu Mheshimiwa Grace Ngonyani, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Makini Taifa ambaye pia ndiyo mgombea wa urais wa Zanzibar, Mheshimiwa Ameir Hassan Ameir, Mheshimiwa sana mkurugenzi wetu wa sera, mipango na utafiti, afisi kuu ya chama, Mheshimiwa John Mboya, naibu katibu mkuu Zanzibar ambaye ni mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Aza Haji Suleiman, naibu katibu mwenezi taifa Mheshimiwa Ramadhani Saidi Bambo, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama mkoa wa Mwanza na katibu wa chama mkoa wa Mwanza, ndugu wanahabari, ndugu wananchi wa Mwanza, itifaki imezingatiwa. Habari za jioni. Makini, tukilala usingizi. Ndugu wananchi, ninaposema makini tutaitikia hatulali usingizi, na ninaposema hatulali usingizi, tukilala usingizi tutaitikia nchi itauzwa. Makini, makini, tukilala usingizi. Ndugu zangu, kwa sababu ya ufinyu wa muda na kwa sababu leo tuna watu Muhimu wa kutaka kunadi sera zao hapa mbele. Nikiwa kama katibu mwenezi taifa, naomba kwanza tutambue nini maana ya Makini. Ndugu wananchi, makini maana yake, ma maana yake ni maarifa, ki maana yake ni kilimo, na ni maana yake ni nishati. Kwa hiyo tukiangalia hichi chama cha Makini, ndiyo maana kwenye ilani ya chama chetu tumekuja na vipaumbele vikuu vitatu. Ukimsikiliza mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kote alikopita, yote aliyoyazungumza, lakini amepita mule mule kwenye vipaumbele vitatu: ni afya, elimu na kilimo. Yote anayoyazungumza amesema atanunua bombadia, atafanya hivi, atafanya hivi, lakini amezunguka kwenye vipaumbele vyetu vitatu: afya, elimu na kilimo. Kwa hiyo nini atafanya? Kwa namna gani atafanya kupitia serikali ya chama cha Makini? Tutamsikia mwenyewe atakapokuja. Mimi naomba niwasisitize sana wana Mwanza, niwasisitize kwa moyo mkunjufu kabisa. Tangu tumeanza kampeni zetu za uchaguzi, si tu chama cha Makini, vyama vyote vilivyosimamisha wagombea vimefanya kampeni zao kwa amani, kwa utulivu. Demokrasia imetawala ndani ya chama chetu, ndani ya nchi yetu. Sasa basi, katika kipindi hichi tunachoelekea ukingoni mwa kampeni zetu, katika kipindi hichi tunachoelekea kwenye uchaguzi wetu mkuu, tusije tukavunja amani. Tunalishukuru sana jeshi letu la polisi. Tunazishukuru zote kamati zetu za ulinzi na usalama za mikoa na wilaya kwa kutimiza wajibu wake inavyostahiki. Wanahitaji pongezi sana, tuwapigieni makofi jeshi letu la polisi. Wamesimama kweli kuwa kama walinzi wa usalama wa raia na mali zao. Tunafanya mikutano yetu, tunatembea kote tunakotembea, hakuna aliyeshikwa hata ukuche. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, niwasisitize sana, tumalizeni ngwe hii ya kampeni kwa salama, kwa amani, upendo utawale miongoni mwetu wananchi, ili kusudi baada ya uchaguzi tuendelee na pilika zetu kama kawaida. Hakuna kitu muhimu ndani ya taifa letu kama kuheshimu dola. Unapoheshimu dola, hakuna atakaye kubuguzi hata mmoja. Utafanya shughuli zako zote kwa amani, utafanya shughuli zako zote kwa utulivu. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, itakapofika muda wa kwenda kupiga kura, tukapige kura kwa amani, tukapige kura kwa utulivu, ili kusudi baada ya uchaguzi shughuli zetu nyingine za ujenzi wa taifa ziendelee kwa amani kama kawaida. Baada ya kusema hayo, naomba dakika mbili nimkaribishe mama yetu Mheshimiwa Grace aje awasalimie. Huyu ni makamu mwenyekiti Tanzania Bara. Mheshimiwa Grace, karibu dakika mbili tu.
Asante DJ. Habarini za jioni. Mwanza safi. Wana Makini mpo? Sijawasikia. Wana Makini mpo? Namna hiyo. Ndugu zangu na wananchi wenzangu hususani wa mkoa huu wa Mwanza, tunawashukuru kwa kujitokeza kuja kusikiliza sera zetu, sera zinazotokana na chama chetu cha Makini. Hivyo basi, nipende kuwaambia ya kwamba chama chetu cha Makini kiko hapa kwa ajili ya malengo makuu mawili. Lengo la kwanza, kunadi sera zetu za chama cha Makini. Lengo la pili, kuwaombeni ifikapo tarehe 29 mwezi wa 10 mkatupatie ridhaa ili chama cha Makini kiweze kuongoza dola. Kwa hiyo ninawaombeni sana ifikapo tarehe 29 mkatupigie kura madiwani wanaotokana na chama cha Makini, wabunge wanaotokana na chama cha Makini, bila kusahau Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayetokana na chama cha Makini. Kwa nini chama cha Makini? Chama cha Makini kina sera bora kuliko vyama vingine vyote, pia kina sera ambazo zinatekelezeka. Kwa hivyo niwaombe sana tarehe 29 tujitokeze kwa wingi, tukapige kura, Tukakipigie chama cha Makini na tukatimize takwa hili la kisheria bila kushinikizwa na mtu yoyote. Wapo ambao wanagawa vitu, pokea sio dhambi, lakini tarehe 29 fanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Nawapenda, ninawashukuru, tunaomba kura zenu.
Asante, asante sana DJ. Asante Mama Grace, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Tanzania Bara. Ndugu zangu wana Mwanza, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti mwanamama huyo ameshasema msikosee, ikifika 29 Oktoba kuanzia urais wa Jamhuri ya Muungano, ubunge na udiwani, kura zote za ndio ziende kwa chama cha Makini. Baada ya kusema hayo, naomba sasa kwa heshima nimkaribishe mgombea wetu wa urais wa Zanzibar ambaye pia ndiye katibu mkuu wa chama cha Makini Taifa, Mheshimiwa Ameir Hassan Ameir, ili azungumze na wana Mwanza. Mheshimiwa Ameir, karibu.
Asante DJ. Makini. Mwadira mayo, mwadira baba. Mulimola. Asanteni sana. Ndugu zangu, naitwa Ameir Hassan Ameir, ni mgombea urais wa chama cha Makini Zanzibar. Na mimi nimekuja hapa kuja kuongea na ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, ndugu zangu wa Mwanza. Hongereni sana. Hongereni sana kwa kuja katika mkutano wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti ambaye pia ni mgombea urais, Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde, kama ulivyoona asubuhi ya leo tumefanya ziara kuwatembelea wavuvi. Shida za wavuvi wa Mwanza tumezisikia. Ukweli ni kwamba wana Mwanza wana shida. Haiwezekani tuna ziwa Victoria lakini watu wa Mwanza hawali samaki. Hiyo haiwezekani mheshimiwa, haiwezekani hata kidogo. Faida ya sato na sangara, kuna baadhi ya watu wachache ambao wanapenda kujilimbikizia mali ndio ambao wanawaumiza wavuvi wetu wa Mwanza. Kwa hivyo mheshimiwa, kama tulivyozungumza nao pale tulipokwenda, umeshawaahidi utawaletea boti za kisasa, nyavu ambazo zinahitajika kwa uvuvi, lakini tumewaomba wavuvi wetu wasitumie uvuvi wa haramu ili tutunze mazingira ya ziwa Victoria. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, tumekwenda pale katika kiwanda cha nguo. Haiwezekani hata kidogo. Mkulima wa pamba anapata shida, analima, lakini kuna baadhi ya watu wachache ambao ni malaghai, wanawalaghai wakulima wa pamba, wanafaidika wao pasipo kufaidika kwa mkulima wa pamba. Mheshimiwa, hili naomba pia leo uje kulizungumza. Umezungumza na baadhi ya wakulima wa zao la pamba. Mheshimiwa, pamba ina faida nyingi. Katika pamba tunapata malighafi ya mafuta, pamba tunapata malighafi ya sabuni. Lakini kwa bahati mbaya wakulima wetu wa Tanzania wenzetu hawajafaidika na zao la pamba. Hivyo mimi niwaombe leo hii Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde amekuja na mwarobaini wa kuwakomboa wananchi wa Mwanza na hasa wakulima wa zao la pamba. Mwanza oye! Kwa hivyo mimi niwaambie ndugu zangu, dawa ya kuwapa wakulima wa pamba imeshapatikana, na dawa hiyo itatoka kutoka chama cha Makini kupitia Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde. Mheshimiwa, vile vile hili swala la maji safi na salama kwa wananchi, bado miaka 64 ya mapinduzi, miaka 64 ya muungano, lakini bado wananchi wa Mwanza wanapata shida kupata maji safi na salama. Wapo baadhi ya watendaji ambao wana nia ovu. Mheshimiwa, kama ulivyosema, endapo utaingia madarakani wote wanawafyeka, unafukuza kabisa kazini. Na hili lazima tulifanye kwa vitendo ili wananchi hawa tuwakomboe. Maji ni uhai.
Haiwezekani ziwa tunalo, lakini maji safi na salama hawapati wananchi wetu. Kwa kuwa muda si rafiki, Mheshimiwa, mimi nikuombe unapokuja hapa kuja kuzungumza na wananchi hawa, wana Mwanza, Watanzania wenzetu, wana machungu, bado hawajapata kukombolewa. Kwa hivyo nikuombe sana leo hii uje kuzungumza nao na uwaambie nini hasa Chama cha Makini tunatarajia kuwapatia. Lakini pamoja na hayo, kwa haraka haraka, waheshimiwa, tumesimamisha wagombea ubunge na wagombea wa nafasi ya udiwani. Mimi naomba nimwite mgombea jimbo la Misungwi kwa haraka haraka, njoo kwa sababu muda hatuna. Mgombea jimbo la Sengerema, jimbo la Bushosa, jimbo la Magu, jimbo la Sumve, jimbo la Kwimba na jimbo la Ilemela. Lakini pia tunaye mbunge mwenyeji jimbo la Nyamagana. Ndugu zangu wananchi, mnaowaona hapa mbele yetu, chama kimewapa ridhaa kupeperusha bendera ya Chama cha Makini kwa nafasi ya ubunge. Hivyo tunakuombeni tuwasaidie kuwapa kura ili wakamsaidie Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde, endapo tarehe 29 mkatumiminia kura za kuwa rais wa awamu ya 7 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumewaona jamani? Tumewaona wagombea. Na nini mkono kidogo? Kwa pamoja wetu. Halo. Naomba sana ili tumsaidie Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde, mumpelekee vichwa hivi hapa vilivyoko mbele yenu. Asanteni. Lakini vile vile tuna kata ya Igoma, Mheshimiwa Diwani, na kata ya Meko, kata ya Mhandu na kata ya Muhongo. La umeme hili, tatizo la umeme Mwanza, mwisho tarehe 29 Oktoba. Haiwezekani hata kidogo. Mwanza ni jiji, lakini Mwanza umeme unakatika mara kwa mara. Chama cha Makini kitaandaa miundombinu. Ziwa Victoria tutazalisha umeme kutokana na Ziwa Victoria. Walioko mbele yenu ni waheshimiwa madiwani. Niwaombe sana ndugu zangu, tuwachague kwa kura nyingi waheshimiwa madiwani ili watuwakilishe katika kata zetu. Tuko tayari? Tuko tayari kuwapa kura? Asanteni sana. Umeme isiwe sababu eti hatuwezi kuendelea na mkutano. Leo hii tutafanya mkutano hapa mpaka saa 2 usiku, lakini wananchi wetu wasikie nini ambacho tunataka tuambie. Kwa hivyo kupitia haya naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Makamo, Mheshimiwa mgombea, samahani, Mheshimiwa mgombea wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini yeye hana sauti kubwa kama mimi. Meneja wa umeme TANESCO kutuzimia umeme lazima umpe onyo kali, kwa sababu haiwezekani Chama cha Makini tuko hapa wanasema umeme, maana yake nini? Hii ni dharau. Hii ni dharau wananchi. Kwa hivyo hili ndio tatizo ambalo Chama cha Makini kinakwenda kulitatua. Haiwezekani kukaa na watu ambao wanafanya hujuma kwa wananchi, wanafanya hujuma Chama cha Makini. Lakini niwaambie tu, Chama cha Makini tuko imara, na Oktoba 29 inshallah Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde anakuwa ni rais wa Tanzania. Makini! Makini! Jamani, mmeona mmelala usingizi? Makini! Tukilala usingizi. Asanteni sana. Mheshimiwa mgombea mwenza, karibu.
Makini. DJ, hebu kwanza nipashie kidogo. Fika hapa. Wana Mwanza, asanteni sana kwa kusogea katika eneo hili na kuja kusikiliza sera za Makini. Lakini kama mnavyoniona nikiwa mama thabiti mwenye nguvu na uwezo, kwa kweli nilisema liwalo na liwe, tutaongea hata bila umeme. Tuko tayari kupambana, tumejitolea na tulikuwa tayari juu ya hilo.
Na naamini uwezo niko nao wa kuongea mkanielewa. Jamani, nafikiri tumeelewa kile ambacho kimetuleta hapa. Tupo katika kuendeleza kampeni za uchaguzi ambao utafanyika Oktoba 29. Nimeambiwa leo muda sio rafiki. Sitakuwa na mengi ya kueleza, lakini kuna nasaha ambazo lazima tupeane. Tumeanza kampeni zetu tukiwa salama usalimini. Naamini kwa sasa tumefikia pazuri sana Tanzania. Amani ipo, tunakwenda tunakopataka, tunafanya kazi zetu kama kawaida. Yale mengine ambayo yanazuka kwenye mitandao tuachie wenyewe. Usije ukajiingiza kwenye ngoma si yako, utaharibu. Kwa hivyo mimi naomba kile kinachoendelea tukiache kule kule. Sisi tuendeleze amani, tuendeleze upendo na mashirikiano katika kuitakia heri nchi yetu. Lakini pia sisi wananchi tunayo dhima kubwa. Kama umehakikishwa kwamba una hati ya kupigia kura, ifikapo Oktoba 29 tumia haki yako hiyo. Usije ukasema sisi tunaikuwa kawaida tu, hata tukipiga hakuna liwalo, hata hapana. Siku yako moja ile nenda kaitolee maamuzi yako wewe kama wewe. Kilichobakia wewe kiachie tume kazi yake ifanye. Kwa hivyo nawaomba wananchi tusikate tamaa mapema, twende tukafanye maamuzi sahihi itakapofika Oktoba 29. Lakini leo wana Mwanza mmenifurahisha. Tumeona safu kubwa ya wamama wabunge. Wamama oye! Namna hiyo. Hongereni sana kwa kweli. Wamama tumeamka. Heshima kwa Mama Samia kutuonesha mwangaza. Naamini wanawake tumepata confidence kupitia yeye. Lakini tuko nyuma watoto wake, tunakwenda kushika nafasi ya Oktoba 29, maamuzi makini. Wamama tuko tayari kuongoza taifa na tunaamini tutaweza. Wababa, bila sisi jambo haliwi jamani. Tupeni support tuweze kuongoza serikali kupitia Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde. Oktoba 29 serikali ya makini itakuwa iko makini kweli. Imeangalia ajenda. Wamama tupo thabiti, sio wamama lelelele. Wamama walojikaza wanaweza kazi. Kwa kweli nisiongee mengi, niweze kumkaribisha mgombea wetu. Lakini kabla ya kumkaribisha nimuombee kura kwenu. Watanzania, mabadiliko jamani yanawezekana. Ili tuweze kupata maendeleo lazima tulete mabadiliko. Chama cha Makini kiko hapa leo kuja kuomba ridhaa yenu muweze kumchagua kiongozi wetu jemedari, mzee wa heka 5 kwa kila Mtanzania. Kwa hivyo namwombea kura Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde. Itakapofika Oktoba 29 kura zote za ndio ni kwake. Chagua chama cha Makini ili tuweze kuleta Tanzania iliyo makini kabisa. Lakini pia tunao wabunge wa kutosha katika jimbo letu au katika jiji la Mwanza. Wana Mwanza, muwe tayari kupata mabadiliko. Muna changamoto nyingi, nyinyi ndio mnazielewa na nyinyi ndio zinazowagusa. Kwa hivyo kila mmoja awe na uchungu kutokana na lile ambalo yuko nalo. Wale ambao mtawatoa wako katika maeneo husika, naamini watakuwa tayari kuwafikishia vilio vyenu sehemu sahihi. Kwa hivyo wana Mwanza, wachagueni wabunge na madiwani ili kazi yetu iweze kuwa nzuri zaidi, na kile kinachoahidiwa na serikali ya Makini basi kiweze kutekelezeka. Napenda kuchukua fursa kumkaribisha Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde, mgombea urais tiketi ya chama cha Makini kupitia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Chagua chama makini Tanzania nakwambia. Mchagueni. Vijana wote wabunge.
Asante sana, asante sana, asante sana. Ndugu Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Tanzania Bara, dada yangu Grace Boniface Ngonyani, ndugu Mheshimiwa Katibu Mkuu Taifa ambaye pia ni mgombea urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Makini. Kulingana na muda, itifaki ya meza imezingatiwa. Asanteni sana. Ndugu zangu, mimi niliye mbele yenu Ninaitwa Costa Jimmy Kibonde, ni mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Makini. Ndugu zangu, nimegombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lengo kubwa ni kuwatumikia Watanzania kwa utumishi uliotukuka ndani ya dhamira ya moyo wangu. Wana Mwanza oye! Wana Mwanza safi! Ndugu zangu, awali ya yote napenda kuwathibitishia wakazi wa Mwanza, jimbo la Ilemela na maeneo yake ya karibu, tokea tumezindua kampeni tarehe 2 jijini Dar es Salaam mwezi wa 9, huu ni mkoa wa 19. Maeneo yote tuliyopita wametupokea kwa oioi, vifijo, shangwe na nderemo, na wametuahidi kwamba Oktoba 29 watatupigia kura za kutosha, na hatimaye Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi hawatakuwa na kigugumizi, watakuwa na kila aina ya sababu ya kunitangaza mimi Costa Jimmy Kibonde kuwa rais wa awamu ya 7 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo basi, ombi langu kwenu, ninaomba muungane na Watanzania maeneo mengine tarehe 29 mjitokeze kwa wingi na kunimiminia kura za kutosha. Ndugu zangu, tulipoanza mkutano, baada ya dakika 30 kupita, umeme ulikatika. Ili jambo lazima tuliweke vizuri. Mimi ni mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sina tofauti na Mama Samia Suluhu Hassan. Lenki yetu kwa sasa ni moja. Hivi leo hii meneja wa TANESCO eneo hili la Nyamagana, Mama Samia angekuwa hapo ungekata umeme. Hivyo basi ninakuambia, ninakupa siku 3 kwa tukio ulilofanya uandike barua ya kuniomba radhi. Hilo ni kosa kubwa. Mimi ni mgombea urais, serikali imeniamini, na ndio maana leo hii natamba na shangingi la serikali. Serikali wamenipa gari yenye thamani ya milioni 500. Wamebaini ya kwamba sisi sote tuna sifa zinazofanana, na ndio maana Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi wakanithibitisha na kunipendekeza na kunipitisha kuwa mgombea halali mwenye sifa za kuwa rais. Na ndio maana Watanzania tumewaelezea, tumewaambia maeneo mbalimbali, wameonyesha nia thabiti ya kunichagua mimi Costa Kibonde kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyamagana oye! Ndugu zangu, tuna vipaumbele vitatu: elimu, kilimo na afya. Sitaki niende kwa undani zaidi. Swala la elimu, tutatoa elimu bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Kilimo, tunakwenda kufanya kilimo cha kisasa, na ndio maana nimesema endapo Oktoba 29 mtanichagua, tarehe 5 mwezi wa 11 nitakula kiapo cha rais pale uwanja wa Taifa, shamba la bibi. Nikiingia baada ya kula kiapo, nikiingia Ikulu chwapu, jambo la kwanza vijana wangu niliwa promise kila kijana kuanzia miaka 21 mpaka miaka 35 nitawapatia ekari 5. Maboresho kuhusu kilimo, tunaamini ya kwamba kanda ya Ziwa ni wakulima wazuri wa pamba, ila zao la pamba limekufa kulingana na bei. Hivyo basi serikali ya Chama cha Makini inakwenda kurudisha zao la pamba, na tunakwenda kufanya mageuzi makubwa ya zao la pamba, na tutahakikisha kwa kuwa tunakwenda kufanya mabadiliko makubwa pia ya kiviwanda. Katika hivyo viwanda baadhi yao vitazalisha pembejeo za kilimo. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza serikali ya Chama cha Makini wanakwenda kufufua zao la pamba, Na hatimaye sio ufufuaji wa zao la pamba kama fashion, bali soko la pamba kwa maana ya bei itakuwa ni bei ya kumsitiri mkulima. Kwa mara ya kwanza mkulima wa Tanzania, mkulima wa kanda ya Ziwa anakwenda kuneemeka na zao la pamba. Na tayari tumeshaanza kufanya majadiliano na nchi mbalimbali duniani. Katibu mkuu, sekretarieti yangu juzi ilikuwa imefanya mawasiliano na watu wa Finland kuhusu masuala mazima yanayohusiana na pamba, na tumeshakubaliana kimsingi. Hivyo basi, wakulima mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa, mkae mkao wa kuletewa pembejeo za kutosha, na wakati wao kwa kuwa tunakwenda kuwapa ekari 5 kila kijana, tunaamini ya kwamba kilimo cha pamba tunakwenda kukiinua na hatimaye Watanzania mnakwenda kunufaika. Ndugu zangu, kuhusu wavuvi, tumefanya mazungumzo ya kina leo na wavuvi. Tumebaini ya kwamba kweli Mwanza na hichi kitendo tumestaajabika sana tukiwa katika ziara. Mimi mgombea urais, mgombea mwenza na mgombea urais wa Zanzibar. Haiwezekani, tuna ziwa, tuna samaki za kutosha, lakini wakazi wa Mwanza kitoweo imekuwa ni sehemu ya anasa, kitoweo cha samaki. Hiyo ndani ya serikali ya Chama cha Makini itakuwa ni hadithi. Tunakwenda kutoa boti mpya za kisasa kwa wavuvi. Ukanda wa ziwa tunakwenda kuliinua na kuwafanya wavuvi na wafanyabiashara ndogo ndogo wanaojihusisha na samaki kwenda kuwa mamilionea kama si kwenda kuwa mabilionea. Wavuvi oye! Hayo yote yanawezekana chini ya serikali ya Chama cha Makini, na si kwa mtu mwingine, bali ni kwa mimi Costa Jimmy Kibonde, ambaye ninaamini wakazi wa Mwanza tarehe 29 mtajitokeza kwa wingi kunipa kura za kutosha na hatimaye niende kuwatumikia. Ndugu zangu, kuhusu miundombinu, tunaamini ya kwamba jiji la Mwanza ni jiji kubwa, jiji hili ni jiji la kibiashara, lakini haiwezekani mtu unakaa kwenye foleni masaa 3, unaenda kazini, unapoteza muda. Kitendo cha kuendelea kupoteza muda barabarani eti kisa ni foleni, tafsiri ni kwamba tunakwenda kudidimiza uchumi wa nchi na uchumi wa mwananchi mmoja mmoja. Ashumu ukikaa sehemu masaa 3, ungekuwa ni sehemu yako ya biashara, ndani ya hayo masaa 3 ambayo umekwenda kuyapoteza barabarani, ungekuwa umeingiza shilingi ngapi wewe binafsi? Na wewe binafsi ungekuwa umeisaidia serikali kuingiza mapato ya kiasi gani, kwa maana ya tozo la TRA na ada zingine zilizo kwa mujibu wa sheria ya nchi. Hivyo basi, mwarobaini tunaokuja nao, tunakwenda kuanzisha barabara za pembezoni mwa mji ambazo zitakuwa ni barabara za kisasa, na maeneo yote ya makutano yanayotukutanisha barabara zinazotoka kulia, kushoto, kaskazini na magharibi, tutakwenda kujenga flyover za kutosha jiji la Mwanza na kuwafanya wana Mwanza waondokane na kadhia ya foleni barabarani. Mwanza hoye! Mwanza safi! Yote haya yanawezekana, inachohitajika ni uthubutu. Tunakwenda kuandaa miundombinu sahihi ya maji, kwa sababu haiwezekani jiji la Mwanza maji yametolewa hapa yamepelekwa Shinyanga, yanapatikana kwa urahisi. Sembuse leo hii jiji la Mwanza, ziwa mnalo, mito mnayo, mnapata shida ya maji. Mwarobaini wa kuwaletea maji safi na salama si chaguo jingine, bali ni chaguo la kukichagua Chama cha Makini, kwa kuwa Chama cha Makini ni tumaini jipya kwa Watanzania. Ndugu zangu, maji ni uhai, maji ni afya, maji sio sehemu ya biashara, maji ni sehemu ya huduma. Hivyo basi, kwa mara ya kwanza serikali yangu inakuja na jawabu la maji safi na salama ukanda wote wa jiji la Mwanza kwa maana ya Ilemela na Nyamagana. Nyamagana oye! Ilemela oye! Nakumbusha zimebaki dakika tano, tatu, lakini yapo mengi ya kuyaongea. Kwa kuwa walituibia muda serikali wenyewe, nitaongeza dakika 10 kwa leo. Hiyo sio kesi. Nitaongeza dakika 10. Na nyie polisi kuleni kobisi, sababu kuna mambo yenu mazuri nayaongelea hapa. Polisi oye! Polisi safi! Hey! Dakika 10 wametulia hapa kwa uzembe wao. Na mimi nina mambo mengi ya kuongea na wana Mwanza. Na mimi urais unanukia. Nisipoongea yote itakuwaje? Si mtaninyima kula? Urais oye! Urais safi! Kwa upande wa wafugaji, tunaamini ya kwamba kanda ya ziwa kuna wafugaji. Hivyo basi serikali ya Chama cha Makini inakwenda kujenga majosho kwa wafugaji, na yale majosho tunakwenda kujenga majosho ya kisasa. Kwa mara ya kwanza wafugaji watakwenda kupeleka mifugo yao kwenda kuosha kwenye hao majosho bure kabisa, bila kuchangia hata shilingi moja. Pia wakati huo kuna chanjo. Zile chanjo pia ng'ombe wenu, ng'ombe wa wafugaji watakwenda kuchanjwa bure, ila lazima muichague serikali ya Chama cha Makini ili niweze kwenda kuyatekeleza haya ninayoyaongea na yanayowafurahisha. Ndugu zangu, kuhusu madini, ukanda wa ziwa pia una madini. Tumesema vijana wetu wanaojishughulisha na madini, ni lazima kila kijana ambaye anajishughulisha na madini tunakwenda kuwapa vitalu vya uchimbaji wa madini. Tena tunakwenda kuwapa vitalu vya uchimbaji bure kwenye yale maeneo ambayo tunahisi pengine pia wanaweza wakachimba madini na wakazipata hizo dhahabu. Na wakati huo huo pia tutawapatia nyenzo za kwenda kuchimbia, nyenzo ambazo zitabaini hapa unapotaka kuchimba kuna madini. Haiwezekani wewe uchimbe kwa kuhisi. Kwa kuna vifaa maalum kabisa ambavyo vitasema hapa madini yapo, utachimba. Na masoko ya madini tumesema Mtanzania yeyote atakayejishughulisha na masuala mazima yanayohusiana na madini atauza kwenye soko huria, soko analoitaka yeye, sio kulazimishwa na serikali na kupangiwa bei na serikali. Chini ya serikali ya Chama cha Makini hilo jambo alitokuwepo. Makini oye! Makini safi! Kuhusu muundo wa serikali, nimesema ninakwenda kuunda serikali ya umoja wa kitaifa, serikali shirikishi ambayo serikali itakuwa haina manunguniko, kwa sababu sisi ni Chama cha Makini. Tunakwenda kuunda serikali makini itakayowajumuisha Watanzania wote wa kada mbalimbali. Na ndio maana wagombea wenzangu, tuko wagombea 17, wale wenzangu 16 nimewaahidi ni mgombea, ila yeye kwa sababu hadhi yake ni ya rais na mimi kipindi hicho ndo nitakuwa rais, yeye nimempromise nitampa dawati pale Ikulu, ambalo dawati hilo atashughulikia diplomasia ya kisiasa, atashughulikia diplomasia ya kiuchumi na diplomasia ya kimataifa. Yeye ndo atakwenda pale Ikulu, atakaa chwapu Ikulu. Akati hapo mimi ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ambaye pia nitakuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Ndugu zangu, kuhusu bodaboda, makundi haya pia asubuhi tumeyatembelea. Tumebaini bodaboda wengi pikipiki zao ni za mikataba, na tumewaambia serikali ya Chama cha Makini, pindi nikiingia Ikulu tarehe 5, bodaboda milioni 1 zitaagizwa na tutagawa kwa vijana wetu bure kabisa. Kuhusu walimu, mimi Costa Kibonde, bila mwalimu nisingekuwa leo hii nagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ningekosa hizo sifa kwa sababu wamenisomesha na nikaelewa, na ndio maana leo hii nina sifa za kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumesema walimu nchi nzima, kwanza tumebaini ya kwamba walimu wengi hawapendi kwenda vijijini. Tumesema walimu wale ambao wataenda vijijini tutawaongeza mshahara 40% ya wanaopata. Alafu jambo la pili, Tutawafanyia urahisi wa vitendea kazi kwa maana ya usafiri. Tutatoa pikipiki kwa walimu watakao kwenda kufundisha vijijini, pikipiki mpya bure kabisa. Na wakati huo huo tumesema kwa mara ya kwanza polisi wana uniform, manesi wana uniform, jeshi la W wana uniform, magereza wana uniform. Walimu chini ya serikali ya Chama cha Makini, kwa mara ya kwanza walimu nao watavaa suti, na tumesema suti hizo zitagharamiwa na serikali ya Chama cha Makini. Kwa kuanzia tutaanza na suti 5 nchi nzima, na tutafanya mazungumzo na wanaotoa usafiri wa daladala nchi nzima kuwafanya mwalimu akishamwona na suti yake anaenda shuleni atapanda daladala bure. Walimu oye! Walimu safi! Kuhusu mishahara, mshahara kima cha chini itakuwa ni shilingi 600,000, kutoka 350,000 sasa mpaka kwenda 600,000. Hiyo itakuwa ni mshahara mzuri kwa kuanzia kima cha chini. Najua hapa watu askari polisi wameguswa sana na hili na wamelifurahia, ila kwa kuwa askari polisi hawa hawana vyama hapo, kwa vyovyote vile wanapiga makofi kimoyomoyo, wa wa wa. Sasa hivyo basi, ninawaomba wakazi wa Nyamagana wapigieni askari polisi makofi kwa niaba yao. Hawa ni watu wema, ni watu wema, ndio maana wapo hapa, wamekuja kunilinda mimi Costa Jimmy Kibonde, na sio kwamba hawajui, nao wanajua kama hii njemba hii tarehe 5 mwezi wa 11 ndio itakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watakuwa wanakuja kunipigia saluti, Mheshimiwa Rais, na mimi Na pia nimebaini kwamba kikokotoo kinaleta matatizo makubwa sana kwa watumishi wa umma. Ukistaafu fedha zako za pension unaanza kupewa kwa masharti. Ukienda Jumatatu 50,000, ukienda Mtondogoo 75,000. Hela za kwako wewe, masharti ya nini? Nikiingia Ikulu chop tarehe 5 nafuta kikokotoo, wastaafu wachukue fedha zao zote kama wanavyochukua wabunge. Mbona wabunge hawapangiwi masharti ya fedha zao? Miaka 5 milioni 300 mfukoni zote. Askari polisi kafanya kazi miaka 35, hela zake masharti ya nini? Ninawaomba sana ndugu zangu, tushirikiane, tuhakikishe tarehe 5 tunajitokeza kwa wingi ili tupige kura za ndio kwa Kibonde. Mheshimiwa mgombea wa Ilemela na Nyamagana, naomba haraka haraka hapo. Nimepewa ofa ya dakika 10. La sana. Ndugu zangu, huyu mheshimiwa ni mgombea Ilemela. Anaitwa Mohamed Juma Msanya. Wakazi wa Ilemela mumpe kura za kutosha. Na huyu dada ndiye anayegombea jimbo ili hapa tulilopo la Nyamagana. Na mimi ninamuombea kura, mumpe kura za kutosha tarehe 29 ili aweze kutangaza kuwa mbunge. Na mimi nasema mkiniletea udada nampa na mimi promotion, nitamteua kuwa waziri wa Afrika Mashariki. Hebu dada waombe kura kwa dakika 2.
Makini ukilala. Kwa majina anaitwa Margaret Lucas Masasi, ni mgombea ubunge jimbo hili la Nyamagana. Jamani, kina mama, kina baba wa Kishiri, wote mnaonisikiliza, mnaonitazama, wa Igoma, jimbo lote hili la Nyamagana, ninaomba kura zenu ili tuweze kuwaletea mabadiliko katika nchi yetu hii Tanzania. Namuombea na rais wangu mumpatie kura ili tuweze kuwaletea mabadiliko makubwa.
Sasa mmemuona huyu dada? Hivi nikimnyima kuwa waziri wa Afrika Mashariki si mtaniponda mawe nyie? Dada, kwanza jambo la kwanza kwambia uwaziri kwangu umepata. Ila ninachokitaka wananchi wa hapa Nyamagana wakiwa na shida hata saa 8 usiku, piga simu Ikulu pale, mimi ndapokea na nitatatua tatizo la Nyamagana haraka sana. Asante sana. Ndugu Msanya, naongea kidogo.
Asante, asante. Makini ukilala.
Mheshimiwa, mimi ni Mohamed Juma Msanya, mgombea ubunge wa jimbo la Ilemela kupitia chama cha Makini. Mimi ninachosema ni kwamba majimbo ya hapa mjini ni majimbo pacha, Ilemela na Nyamagana. Tutashirikiana kwa nguvu zote. Wale wakazi wote walioko hapa wapeleke ujumbe kule Ilemela kwamba Mohamed Msanya ameshapita, anasubiri kuapishwa. Naombeni kura zenu. Lakini pia naomba kura zote za ndio mumpatie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si mwingine ni Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde. Wangapi mtampa? Wangapi mtampa? Asanteni sana.
Ndugu zangu, huyu Juma Msanya naye nikisema nisimpe promise nakuwa nafanya makosa. Huyu bwana kwa jinsi nilivyompima na yale makaratasi yake, sekretarieti mtakubaliana na mimi, tulivyoyaangalia tukayapekua, huyu bwana anafaa kuwa waziri wa mambo ya nje. Mheshimiwa, hiyo nao ni promotion, waziri wa mambo ya nje. Hiyo nakupa promise mbele ya wakazi hawa, na nikikunyima hiyo hawa watanipokoa macho. Haya, nawatakia kila la heri, asanteni sana ndugu zangu. Hiyo ndio makini. Tumesheheni akina mama, kumesheheni wakina baba wabobevu wenye umakini wa hali ya juu. Ndugu zangu, kuhusu muungano, leo hii hapa watu wametoka Zanzibar wako Mwanza. Serikali yangu itaulinda muungano kwa gharama yoyote, na muungano wa serikali hizi mbili, ila isipokuwa ya zile kasoro ndogo ndogo. Mheshimiwa mgombea mwenza ambaye ndio unatarajia kwenda kuwa makamu wa rais, ile wizara ya muungano itakuwa chini ya ofisi yako. Nataka zile kamati za muungano ziwe zinakutana, hata kama hamna jambo la kujadili, wakutane tu kila baada ya miezi mitatu, wanywe chai, wanywe juisi, hakuna jambo warudi. Lakini miongoni mwa mambo ambayo naitaka yaende kutekelezwa haraka, ukinunua gari Zanzibar ukilileta Mwanza hatutaki ushuru. Serikali ya Chama cha Makini ni marufuku. Ukienda kuchukua TV Zanzibar ukileta Mwanza hakuna kulipia. Ni sawasawa kama umenunua Mwanza umepeleka Geita, umenunua Geita umepeleka Dodoma. Nafikiri tumeelewana sana. Kuhusu amani, ninawaomba sana, zingatieni sana amani ya nchi yetu. Wapo watu ambao wanachochea kuhusu tarehe 29 kuna maandamano. Hao watu muwapuuze, kwa sababu nchi yetu sisi toka mwaka 61 ina amani, viongozi wote wamepita tukiwa tuna amani. Baba wa Taifa Mwinyi, Mkapa, Kikwete na wengine, Magufuli hayati, na mpaka hivi sasa Mama Samia. Kwa hiyo serikali yangu mimi itaendeleza kudumisha amani ambayo amani hii tumeirithi kutoka kwa waasisi wa nchi yetu. Hivyo basi ninawaomba Watanzania wenzangu, tarehe 29 ni siku ya kupiga kura, sio siku ya maandamano. Kwa wale wanaochochea maandamano kwenye mitandao ya kijamii muwapuuze. Na hili sasa naongea na Watanzania kupitia Mwanza, jeshi la polisi na TCRA, hakikisheni watu wao wanaochochea wachukuliwe hatua haraka kabla madhara ya nchi hayajaweza kupatikanika, tukaingia kwenye genocide kama ya wapi, ya Rwanda na Burundi. Hilo tusilikubali, tusilikaribishe. Na mtu yoyote akija hapa Nyamagana akiongea viashirio vya kutugawa, kutuletea mkanganyiko na hatimaye penyengine tukamwaga damu, tumkatae, tusimkubali, tumkatae kabisa. Ndugu zangu, ballot paper zimetoka. Mfano, wagombea tupo 17. 17. Mmeona jamani? Hii ndio ballot paper ya mfano. Hii hapa. Afande, hii hapa. Ndio ballot paper ya mfano. Namba moja wamempendelea Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wamempendelea. Si kwa sababu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Very good, hatuna jinsi. Namba moja. Unamruka chwapo siku hiyo. Hey, sasa unamtafuta Kibonde yuko wapi? Sasa hey, kuna nini? Namba mbili, kuna bwana mmoja yupo hapa, sitaki hata kumtaja jina kwa sababu nikimtaja jina ndampa umaarufu wakati sio maarufu. Namba tatu, Si mwingine bali ni ndugu yenu, rafiki yenu, kijana mwenzenu Costa Jimmy Kibonde. Unaweka tiki chap. Unakunja karatasi, unalikunja, unadumbukiza dubwi. Sasa hapo utakuwa umechagua elimu bure, utakuwa umechagua ekari 5 na pembejeo, utakuwa umechagua matibabu ya mama na mtoto bure, utakuwa umechagua bima ya afya kwa kila Mtanzania, kila Mtanzania. Na ndugu zangu askari polisi, kikokotoo kitaondoka kwa hiyo tiki chop. Ndugu zangu, ninakuombeni sana, asanteni kwa kunisikiliza. Muda si rafiki, askari wamekuwa ungwana, wamenipa muda. Ila sasa mkutano umeisha. Naomba DJ weka dude niserebuke, usio mkutano tena. Naserebuka na wana Mungu.
Yani kanaga gude gude tajiri ya wa pesa sina wenyewe.
Ruksa kucheza na mheshimiwa jamani.
Che. Yasimi wapashanga wapashanga original. Yene yemile moiseye. Nisataka wachene.
Wana Mwanza jitokezeni kucheza na mheshimiwa rais.
Tumashene. Komidila bano. Nakufurahisha bano kekekele kina chene kekeke. Elakashaha. Ugulaga mahe. Pole pole nsoma mwichane. Iyo wana monde nakutunga he. Bene
Ruksa kucheza jamani. Hiyo ndio chama makini.
ndani ya Moblandi segese moja hapa. Washe